Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, au ukipenda niite Rose wa Mikasa. Leo tuna mkasa wetu ambao unamhusu kijana wetu ambaye anaitwa Hassan na mpenzi wake alikuwa anaitwa Fatuma. Hassan anasema yeye na Fatuma walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu, lakini katika mapenzi yao Fatuma alikuwa analalamika Hassan alikuwa ampi muda wa kuenjoy naye, yani muda wa kukaa naye. Yani Hassan alichokuwa anakitaka kwa Fatuma tu ni kwamba tuonane tuonane, wanamalizana shida zao basi. Lakini ilienda kutokana na mahusiano alikuwa ni ya muda mrefu sana, ikaenda ikafikia hatua Hassan alimpa ujauzito yule mwanamke ambaye ni Fatuma, na kumpa ujauzito Fatuma alijifungua salama na wakaendelea na mahusiano yao, japo mahusiano yao yalikuwa ni ya tabu tabu sana, kutokana na Hassan kwanza pia alikuwa hana kipato. Kwa hiyo Fatuma alivumilia yale mahusiano, akaona hapana, mahusiano haya ni yale mahusiano ambayo hayakui, yani hasongi mbele wala hayarudi nyuma, yani yapo yapo tu, hawana mwelekeo wowote kwamba hata ipo siku watakaa labda wapange wajadiliane kwamba tufanyeje, labda nitakuoa au tuishi pamoja. Mahusiano ya Fatuma na Hassan hayakuwa hivyo. Kwa hiyo Fatuma ilifika hatua alichoka kutokana na yale mahusiano, na pia ndugu wakawa wanamwambia haya mahusiano gani ambayo hayana mwelekeo, haya mmeshazaa, hatima yenu ni nini? Kwa sababu baba mtu haeleweki na wewe mama mtu ndio hivyo, huyu mtoto mnamsaidiaje? Kwa hiyo cha kufanya sisi tunachokushauri ni afadhali uendelee na maisha yako mengine. Ndipo Fatuma akaamua kumwambia Hassan, bwana, mimi naona haya mahusiano hayaeleweki, ni afadhali mimi nichukue ustaarabu wangu na wewe uendelee na maisha yako. Hassan alikuwa anampenda kweli yule Fatuma, lakini kutokana na hali yake kiuchumi ikabidi tu amwache. Kwa hiyo Fatuma aliendelea na maisha yake na Hassan aliendelea na maisha yake. Fatuma aliendelea na maisha yake, baadaye alipata mwanaume mwingine, wakaanzisha tena mahusiano. Waliendeleza mahusiano yao, lakini ilifika kipindi nao pia wakaachana. Walivyoachana, wakati huo mtoto wao ameshakuwa ana umri wa miaka kama 9. Basi ndipo Hasani kutokana na yule mwanamke alikuwa bado anampenda, ikabidi amfate tena na kumwambia, bwana, kutokana na wewe sasa hivi hauna mahusiano na mimi sina mahusiano, unaonaje tukarudiana tukamlea mtoto wetu? Fatuma hakuwa tayari, lakini Hasani alikuwa anamforce yule mwanamke waendelee na yale mahusiano. Kwa hiyo yule mwanamke alikubali kama kishingo upande kumridhisha Hasani, lakini kilikuwa chochote akiendelee. Hasani alikuwa anambembeleza sana, tuonane tuonane. Kwa hiyo walikuwa wakionana wanakaa tu wanapiga story. Kwa hiyo Fatuma akawa anamwambia hivi, haya mahusiano ya hivi mpaka lini? Kwa sababu mwenzangu huna muonekano wowote, yani huna chochote. Tutaishije? Tutamleaje huyu mtoto? Yaani tangu tulivyoachana hujabadilika kitu chochote, yani bado uko vile vile na bado unanitaka turudiane. Mimi siwezi. Kutokana kwanza sasa hivi na mpenzi wangu ambaye ni jini, na huyo jini ananipenda sana na ananilinda, hataki tu niwe na mahusiano na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo naomba tu mimi tuachane. Yule Hasani hakukubaliana na Fatuma, alikuwa anahisi Fatuma anamdanganya. Basi Fatuma akawa anaenda, wanakutana tu pale sehemu waliokuwa wanakutaniana ni kama kijiweni. Kwa hiyo yule Fatuma alikuwa akienda anawasalimia pale mashemeji zake, wanasogea pembeni, wanaongea, wanapiga story. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea pale ni Hasani kuendelea kubembeleza Fatuma kwamba namna wewe nimekumisi, lakini Fatuma akamwambia mimi naona haitowezekana hicho kitendo, huyu mpenzi wangu mimi ananichunga sana. Kwa hiyo Hasani alikuwa anahisi tu yule Fatuma anamdanganya, labda ampendi, amtaki. Lakini siku moja katika mazungumzo yao, Hasani akiwa anambembeleza yule mwanamke, ndipo alipotokea yule jini. Kwa yaani wanazungumza na yule jini akatokea, akawa anamsema yule Fatuma kwamba hicho unachotaka kukifanya naomba uachane nacho, mwambie mwanaume wako aachane na wewe. Basi yule jini akawa pale pale amesimama anaendelea kumwangalia Fatuma. Fatuma akamwambia, unaona sasa mpenzi wangu amekuja na hapa tulipo yupo anatuangalia. Oh, samani Hasani, hicho unachozungumza na hicho unachokitaka haiwezekani. Hasani kwa kweli hakuwa anamuelewa Fatuma, akawa anahisi tu anamdanganya. Basi Fatuma alivyoona vile ikabidi aondoke amwache pale Hasani na akarudi nyumbani.
Lakini Hasani hakuchoka kubembeleza mpenzi wake, anabembeleza sana. Ndipo siku moja Fatuma aliamua kukubali wakaonane, kwa sababu Hasani alikuwa anamwambia twende chumbani tukazungumze zaidi, nadhani utanielewa. Fatuma siku akaona ngoja tu nimkubalie ili nimridhishe. Ndipo yule Hasani alimuomba rafiki yake funguo ya chumba, akamwambia naomba funguo niende nyumbani mara moja. Akaongozana na mpenzi wake ambaye ni Fatuma. Walipofika huko chumbani, anasema waliingia vizuri chumbani na walifunga mlango kama kawaida na dirisha pia walifunga. Na chumba alichokuwa ameingia kilikuwa juu na single. Lakini wakati Hasani anataka kuanza mazungumzo, ile wamekaa tu wanaanza mazungumzo, wakati Hasani anataka kumshika ule Fatuma, lakini alishangaa kuona jiwe, hajui hata lilitokea wapi. Lile jiwe lilikuja likarushwa ndani ya ndoo. Kile chumba kilikuwa kina ndoo zile za kizamani, zile za chuma, ilikuwepo pembeni. Kwa hiyo yule jini alichokifanya, alirusha jiwe akalirushia ndani ya ile ndoo. Hasani anasema ilikuwa ni jiwe kubwa, kitendo ambacho wote wawili kiliwashtua. Na wakiangalia hakuna lile jiwe lilipotokea, wala hata juu kuna single, hakuna sehemu ambayo imetoboka. Kwa kweli Hasani aliogopa, aliogopa sana na alitetemeka sana. Ndipo Fatuma akamwambia, unaona, nilikwambia mpenzi wangu amekuja. Yaani mpenzi wangu huwa hataki kuniacha hata dakika moja, nilipo yupo na ananipenda sana. Yaani ukumbuke kwamba ananipenda, sijapata kuona mwanaume ambaye ananipenda kama huyu jini. Kwa hiyo nakuomba Hasani, hiki kitendo mimi na wewe hakitowezekana. Tuendelee kubaki tukulea tu mtoto wetu. Lakini kuhusu mahusiano tena kurudi kama zamani haiwezekani. Ndipo Hasani alipoona yeye tena hawezi. Hasani anasema alitoka mle ndani mbio mpaka kwa rafiki yake. Marafiki zake wakabaki wakimshangaa, vipi? Kuna shida gani? Mbona unahema kiasi hicho na huku unaogopa? Hebu tulia kwanza. Wakabidi pale wamtulize, maana alikuwa kama kashachanganyikiwa. Alivyokaa sawa, ndipo alipoanza kuwasimulia kwamba anaosema Fatuma kwamba yeye ana mpenzi jini ni kweli, leo nimeamini. Tulivyotoka hapa tumeenda kweli vizuri ndani, tumefika ndani, nimefunga mlango mimi mwenyewe na dirisha nimeshusha pazia. Na ukumbuke kile chumba chetu kina single, lakini cha ajabu na cha kushangaza lilirushwa jiwe kwenye ile ndoo ya chuma, jiwe ambalo ni kubwa kweli kweli. Akawa anawaambia wenzake waje ndani walione lile jiwe, ni jiwe kubwa. Kitendo hicho ambacho kilinishangaza mimi, hata Fatuma pia akaniambia, umeona kwamba mpenzi wangu amekuja, na nilikwambia kabisa mimi mpenzi wangu ananilinda popote nilipo. Kwa hiyo hiki kitendo hakiwezekani, mimi na wewe tubaki kulea mtoto. Hasani anasema kuanzia pale ndipo aliposema mimi na Fatuma tena basi, acha nimwache aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu, lakini tena kurudiana kimapenzi hapana, japo kweli ninampenda, lakini siwezi mimi kupambana na jini. Ni afadhali nimwache na maisha yake na jini wake. Mimi kilichobaki kwa Fatuma ni kulea mtoto wangu tu. Hasani akasema kwa kweli alimwacha ule Fatuma akiwa bado anampenda, lakini ndo hana jinsi, kupambana na jini hawezi. Ikabidi tu amwache Fatuma aendelee na maisha yake na yeye aendelee na maisha yake. Wao kilichokuwa kinawakutanisha ni kuongea habari za mtoto na sio kingine. Hasani alishia hapo, lakini alisema angependa kuwaasa watu wengine, mtu anapokuambia labda ana mahusiano yake mengine, ni vyema ukakaa ukamsikiliza kuliko kumkaidi. Yeye kilichomkuta hataki tena hata kumtamani tena kimapenzi ule Fatuma. Stori yetu kwa kweli kwa leo imeishia hapa. Tukutane tena wakati mwingine, muda na wakati kama huu, kipindi Visa na Mikasa. Usikose kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ikiwepo Facebook, Instagram, YouTube. Kipindi chetu cha Visa na Mikasa, mtangazaji wako ni mimi Rose Mabula. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa elimu.